Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, leo tunafanya sherehe ya Pentekoste. Sherehe ya Pentekoste ni sherehe ambayo inafunga kipindi cha sherehe ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo baada ya kupata mateso makali, kufa na kufufuka, alipaa mbinguni. Na kabla ya kupaa mbinguni aliwaahidia mitume wake zawadi ya Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, Roho ambaye atawaongoza katika kweli yote, mfariji ambaye atawafariji na kuwatia nguvu, kuwatoa hofu ambayo walikuwa nayo kwa kuwa hofu ya Mayahudi. Ndugu zangu katika Kristo, Pentekoste maana yake ni utimilifu wa siku 50 baada ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Neno hili Pentekoste linatokana na neno la Kigiriki ambalo linamaanisha 50. Kwa hiyo siku tukianza kuhesabu kuanzia ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, Dominika ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo mpaka siku hii ya leo inakuwa imetimia siku 50 ambazo kanisa limeweka siku hii ya leo kuwa siku ya Pentekoste, ambayo hapo mwanzo sherehe hii ya Pentekoste asili yake kabisa imetokana na Wayahudi wa Israeli ambao wao walikuwa wanaisherekea wakimaanisha kwanza kabisa kumshukuru Mungu kwa zawadi ya mavuno. Walimtolea Mungu zawadi hiyo ya mavuno ambayo ni ishara ya kazi ya mikono yao. Ilikuwa ni tendo la kumshukuru Mungu kwa yale aliyowajalia, kile alichowajalia, zawadi ya mikono yao. Wanamtolea Mungu zawadi ya kwanza au mavuno ya kwanza kama ishara ya shukrani kwa Mungu. Na hiyo inaonekana wazi katika kitabu cha Kutoka sura ya 23 aya 16 na pia kitabu hicho cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 22, ambapo utaona historia nzima ni namna gani Wayahudi walivyokuwa wanaisherehekea sikukuu hii ya Pentekoste kama tendo la kumshukuru Mungu kwa yale aliyowajalia katika kilimo. Baada ya hapo ikapatikana tafsiri nyingine tena ambayo Wayahudi hao hao waliitoa kwa tendo ambalo Mungu aliwatendea kwa taifa lao la Israeli alipokuwa anawatoa kutoka utumwani Misri. Wakiwa njiani wakiongozwa na Musa, wanafika sehemu ambapo Mungu anamwambia Musa apande mlimani, mlima Sinai, akachukue mwongozo ambao utawaongoza taifa hilo la Israeli. Mwongozo huo ndiyo amri 10 za Mungu. Musa mtumishi wa Mungu alipanda juu mlimani akifuata maelekezo ya Mungu, akaenda huko akapewa amri 10 za Mungu ambazo zilikuwa ni mwongozo wao katika maisha yao, katika kulijenga taifa jipya la Israeli ambalo lilikuwa limejeruhika tokea utumwani. Wanakuja kurudi sasa katika nchi ya ahadi, wanaenda kujenga nchi yao mpya. Walikuwa wanahitaji mwongozo, walikuwa wanahitaji sheria, amri ambazo zitawasaidia kuwa kitu kimoja, zitawasaidia katika kujenga taifa lao jipya la Israeli. Kwa hiyo basi sherehe ya Pentekoste kwa tafsiri ya Kiyahudi mara ya pili ilikuwa wanaisherehekea kama kumbukumbu ya tukio hilo kubwa la Mungu kuwatendea mambo makuu, kuwapa mwongozo ambao utawasaidia katika kujenga taifa lao, katika kukuza taifa lao la Israeli. Ndugu zangu katika Kristo, kwetu sisi wa Kristo, Pentekoste inakuwa na maana nyingine tofauti ambayo Tumesema hapo awali ni utimilifu wa siku 50 baada ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni ujio wa Roho Mtakatifu kwa mitume na wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao yeye mwenyewe Bwana wetu Yesu Kristo aliwaahidi atawaletea msaidizi, mfariji atakayewaongoza katika kuhubiri Injili, katika kumshuhudia kwa mataifa yote. Sasa tukio hili kama tulivyosikia katika simulizi katika somo letu la kwanza la kitabu cha Matendo ya Mitume, tunasikia watu walikuwa wamekusanyika, watu mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali. Wamekusanyika wapi? Wamekusanyika Yerusalemu. Wakifanya nini? Kama nilivyosema hapo awali kwamba Wayahudi walikuwa wanasherehekea Pentekoste yao kwa kutolea mavuno kwa Mungu, kwa kutolea kazi ya mikono yao. Sehemu ya kwanza ya mavuno yao mazuri wanampelekea Mungu kama tendo la kumshukuru kwa yale aliyowajalia. Na wanapompelekea Mungu wanaomba pia baraka na neema katika shughuli zao, ambazo shughuli hizo kwa asilimia kubwa zilikuwa zimetawaliwa na kilimo. Kwa hiyo basi watu wengi walikusanyika kutoka mataifa mbalimbali kwenda Yerusalemu kushiriki tendo hilo la kumshukuru Mungu katika hekalu la Bwana. Kwa hiyo basi kwa tendo hilo hapo hapo Mungu anatenda muujiza mkubwa, anaitumia siku hiyo kumtuma Roho Mtakatifu kuja kuwashukia mitume katika sikukuu hiyo ya Pentekoste. Na ndiyo maana kwetu sisi Wakristo sikukuu hiyo au sherehe hii ya leo inapata tafsiri mpya, ujio wa Roho Mtakatifu kwa mitume na wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo ambao walikuwa wamejifungia katika chumba kwa hofu ya Mayahudi. Ndugu zangu katika Kristo, somo letu la kwanza na somo la Injili linaonyesha dhahiri kwamba zawadi hii ya Roho Mtakatifu ni namna gani mitume walivyoipokea, namna gani mitume walivyojaliwa zawadi hiyo ambayo iliwatia nguvu na kuwaongoza katika kumhubiri Kristo, katika kumshuhudia Bwana wetu Yesu Kristo. Kristo anapoahidia zawadi ya Roho Mtakatifu anaitimiza siku hii ya leo, ambapo Roho Mtakatifu anawashukia mitume na wafuasi wake katika maumbo ya moto, katika umbo la moto. Unatokea upepo mkali, upepo wenye nguvu. Upepo huo ulikuwa ni ishara ya uwepo wa Mungu. Upepo unaotokea pale mahali ambapo mitume walipokuwa wamekusanyika katika kile chumba uliashiria katika Agano la Kale, ama tafsiri yake ni uwepo wa Mungu. Upepo huo mkali unavuma na kukizingira kile chumba ambacho mitume walikuwa wamekusanyika. Na baadaye tumesikia ishara ya Roho Mtakatifu ikishuka kama ndimi za moto, ndimi za moto ambazo zinamshukia kila mfuasi, kila mtume mmoja mmoja. Ndimi hizo za moto ni ishara ya Roho Mtakatifu ambaye anakuja katika umbo la moto. Kwa nini anakuja katika umbo la moto? Anakuja katika umbo la moto ili tunafahamu sote kazi ya moto ni kutakasa, kuunguza, kusafisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anakuja katika umbo hilo ili kuwasafisha, kuwatakasa, kuwaondoa katika ile hofu waliokuwa nayo mitume, wakajifungia katika chumba kidogo wakihofia maisha yao, wakihofia Wayahudi watawadhuru. Kwa hiyo ndimi hizo za moto zinapowashukia zinawasafisha, zinawatoa hofu, zinawatia nguvu katika kumshuhudia Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndimi hizo zinashuka kwa mtu mmoja mmoja. Mmoja mmoja anashukiwa na ndimi yake na ndimi yake na ndimi yake ya moto, kwa ishara ya kwamba Roho huyo Mtakatifu anaposhuka, kila mmoja anapata karama yake, kila mmoja anapata Kipaji chake au kipawa chake ambacho kinamuongoza, kinamsaidia katika kumshuhudia Kristo mfufuka aliyeyashinda mauti. Somo la kwanza ndio tunathibitisha hivyo, linatuonyesha hivyo. Somo hili la kwanza, kwa ndimi hizo za moto ambazo zinawashukia mitume, tunaona wanatoka katika kile chumba wakianza kunena na kufundisha kwa ujasiri mkubwa, kwa ujasiri mkubwa, na mwishowe Petro mtume akiwaongoza mitume na wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo wanabatiza watu zaidi ya 3,000 kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu ambao wao kwanza walimpokea na baadaye wanatoka sasa kwenda kumtangaza, kwenda kutangaza habari njema ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na watu waliokuwa wamekusanyika sehemu za Yerusalemu wanawashangaa mitume, wanawashangaa wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa sababu ya lugha, kwa sababu ya kunena kwao kwa lugha mbalimbali. Kila mtu kutoka taifa mbalimbali aliyekuwa amekuja Yerusalemu kuhiji, kutoa sehemu ya mavuno yake kwa Mungu kama sehemu ya shukrani, anashangaa tendo hilo. Kwa nini watu hawa wanaongea lugha zetu? Mbona mimi naelewa, mimi natokea huko, mimi natokea sehemu mbalimbali, sehemu nchi fulani ya Misri na wapi na kando kando ya nchi za karibu na Israeli. Wanawashangaa wakiongea kwa lugha zao wenyewe, wakiwaelewa. Kila mmoja anaelewa lugha ambayo mtume au mfuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyeshukiwa na Roho Mtakatifu anaelewa anaongea nini, anaelewa anafundisha kitu gani. Kwa hiyo ndugu zangu, somo la kwanza linatuonyesha namna gani mitume waliposhukiwa na Roho Mtakatifu walivyopata ujasiri wa kutoka katika kile chumba na kwenda kumshuhudia Bwana wetu Yesu Kristo, na hatimaye wanatengeneza taifa jipya, taifa kubwa kwa sakramenti ya ubatizo. Somo la pili linatuonyesha au Paulo anapozungumzia changamoto iliyowakuta watu wa Korinto ambao kwa kiburi chao, kwa kujiona kwamba wao ni bora kuliko wengine, baada ya kupokea mafundisho kutoka kwa Paulo mtume na kuongoka na kupokea Roho Mtakatifu, zawadi ya Roho Mtakatifu, wanaanza kutofautiana, wanaanza kugawanyika. Kwa sababu gani? Huyu anaanza kujiona ni bora kuliko mwingine kwa sababu ya kile ambacho alichokipokea, kwa sababu ya karama, talanta ambayo Mungu alimjalia kupitia Roho Mtakatifu. Paulo anaenda kuwaonya na kuwakemea tabia hiyo kwamba Roho Mtakatifu mliompokea, zawadi mlizopokea kutoka kwa Roho Mtakatifu ni zawadi ambazo zinapaswa kushirikishana. Wewe umepokea karama hii, karama hii ya kufundisha, ya akili, ya uwezo, ya nguvu, ya kila kitu, basi uwashirikishe wenzako kwa kile ambacho Mungu alikujalia kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo na sisi katika maisha yetu tulipompokea Roho Mtakatifu katika sakramenti ya ubatizo, katika sakramenti ya kipaimara, tumepokea mapaji mbalimbali na kuimarishwa na kufanywa askari hodari wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo basi tunakumbushwa kutumia karama zetu, kutumia vipaji vyetu ambazo Mungu Roho Mtakatifu ametujalia, iwe akili, iwe nguvu, iwe hekima, busara, uwezo si wa kunena, uwezo wa kufundisha, wa kushauri. Utumie kipaji hicho kama ukitambua kuwa ni zawadi ya Mungu ambayo hutakiwi kuitumia kwa kulinga au kuonyesha wenzako wewe ni bora kuliko wengine. Utumie kipaji hicho au karama hiyo kwa manufaa ya walio wengi zaidi. Watu wanufaike na uwezo wako, watu wanufaike na busara yako na hekima yako bila ubaguzi. Ndiyo maana siku hii ya leo tunapofanya sherehe ya Pentekoste tunaambiwa sote tuwe kitu kimoja. Roho Mtakatifu alipowashukia mitume na wafuasi wake, waliwaunganisha wale watu wengine ambao walikuwa wametoka mataifa mbalimbali.
Ndugu zangu katika Kristo, katika sherehe hii ya leo ya Pentekoste tunapata mafundisho mbalimbali au tunapata kujifunza mambo kadhaa. Jambo la kwanza, tunapaswa tutambue kwa Roho Mtakatifu bado anatujia katika sakramenti za kanisa, sakramenti ya ubatizo na sakramenti ya kipaimara. Tunampokea Roho huyo Mtakatifu, anatujaza mapaji yake, anatujaza neema mbalimbali ambazo zinatuongoza katika kumshuhudia Kristo, katika kuishi Ukristo wetu vizuri. Roho huyo Mtakatifu pia anatujalia umoja, umoja katika ufuasi wetu, umoja katika Ukristo wetu. Katika somo la kwanza tumesikia jinsi gani mitume walivyoshukiwa na Roho Mtakatifu na walivyotoka katika chumba na kwenda kutangaza habari njema, na watu waliokuwa wamekusanyika kutoka mataifa mbalimbali waliwaelewa kile ambacho mitume wanawafundisha. Kwa hiyo waliunganishwa na lugha ya umoja, na lugha ambayo mitume ambayo Mungu aliwajalia kunena. Kwa hiyo na sisi katika ufuasi wetu tunaalikwa kuwa watu wa umoja. Daima kila mmoja wetu ajione kwamba ana haja ya kuchochea umoja katika Kristo, katika kulijenga kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, siku hii ya leo ya Pentekoste pia Kristo anapolishukia au anapowapa zawadi mitume wake, zawadi ya Roho Mtakatifu ambayo alikuwa ameiahidi yeye mwenyewe, anaanzisha taifa jipya, anaanzisha kanisa. Leo kwa namna ya pekee kanisa ndiyo lilianza au kanisa lilizaliwa rasmi. Kwa hiyo leo kwa maneno mengine tunaweza kusema ni birthday ya kanisa letu, kanisa la Mungu ambalo limejengwa katika Bwana wetu Yesu Kristo katika msingi wa mitume. Kanisa hilo tunaliona likikua, likiimarika na kupata nguvu pale mitume walipobatiza watu zaidi ya 3,000, walipoendelea katika utumishi, katika kumshuhudia Bwana wetu Yesu Kristo sehemu mbalimbali, mpaka habari hiyo njema ikatufikia sisi. Kwa hiyo basi kuanzishwa kwa kanisa ambalo na sisi tumejikuta tuko ndani ya kanisa hilo kwa sakramenti ya ubatizo, kwa sakramenti ya kipaimara, kwa kuimarishwa, tulilinde kanisa letu, tulitetee na tuwe tayari kufundisha imani ya kanisa Katoliki, tukisukumwa na nguvu na mapaji ambayo tumeyapokea katika sakramenti ya ubatizo, katika sakramenti ya kipaimara. Basi tumwombe Mungu katika adhimisho hili la misa takatifu, tunapofanya sherehe hii ya Roho Pentekoste, Pentekoste ambao ni utimilifu wa siku 50 baada ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, daima tukue katika kuongea lugha moja, kuwa taifa moja ambalo linaongea daima lugha moja, lugha ya upendo. Lugha ya upendo. Kila mmoja wetu aonyeshe, ashiriki katika kusambaza upendo wa kimungu. Roho Mtakatifu tuliyempokea anatuunganisha, anatufanya kuwa wamoja, anatufanya kuwa watu wa upendo ambao kile ambacho ametujalia, kile ambacho tumekipokea tunakitoa kwa upendo, tunashirikisha wengine kwa furaha na amani, na mwishowe tunajenga taifa moja, kanisa takatifu lenye nguvu ambalo linasimama imara katika kufundisha na kutetea imani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tunapofanya sikukuu au sherehe ya leo ambayo kanisa kwa namna ya pekee likaifanya Pentekoste kuwa ni sherehe ya Roho Mtakatifu, ujio wa Roho Mtakatifu kwa mitume, na pia likaifanya sherehe hii kutambua mchango wa waumini walei. Tunawaombea katika sherehe yenu hii ya leo, mdumu katika imani, katika umoja, katika kulijenga kanisa letu, katika kulitetea, katika kufundisha kile ambacho kanisa linafundisha, katika kuwa mashahidi. Tutoke sasa tukamshuhudie Bwana wetu Yesu Kristo kwa maneno na matendo yetu. Kila mmoja wetu pale alipo Kama Mkristo Mkatoliki, nafasi katika parokia, katika jumuiya, basi uwe mfano mzuri wa kuishi Ukristo wako vizuri, wa kumshuhudia Bwana wetu Yesu Kristo, tukiongozwa na nguvu na mapaji saba ya Roho Mtakatifu ambayo sote tumeyapokea katika sakramenti za kanisa. Tumsifu Yesu Kristo.